Mkutano huu wa leo ni mwendelezo wa mikutano mbalimbali ambayo tumekuwa tukiifanya, lakini huu wa leo ulikuwa ni mkutano usiokuwa wa kawaida, ni extraordinary meeting ambayo ilikuwa inakutanisha nchi zote nne zinazoungana katika eneo hili la Ziwa Victoria katika sekta ya uvuvi. Kwa hivyo nchi hizo ni Tanzania, sisi wenyewe, Uganda, Kenya na Burundi. Kwa hivyo katika mambo ambayo yamejadiliwa pamoja na mambo mengine ilikuwa ni pamoja na kupitisha maazimio ya kuifanya taasisi yetu hii Lake Victoria Fisheries Organization iweze kwenda mbele, iweze kufanya kazi zake kwa maendeleo ya sekta ya uvuvi katika nchi hizi za ukanda wa Ziwa Victoria. Na nashukuru kwamba ajenda zote zimefanikiwa na zimekubaliwa na washirika wote. Jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kila mara katika mikutano yetu hii ni kuhakikisha tunalinda rasilimali zetu kwa ajili ya uendelevu wa sekta hii ya uvuvi ambayo inahusisha mamilioni ya Watanzania na wana mamilioni ya watu katika eneo hili la ukanda wa Afrika ya Mashariki. Sisi hapa Tanzania pekee yetu tuna zaidi ya wavuvi wasiopungua 200,000 wanaotegemea moja kwa moja shughuli za uvuvi, na wale wanaoshughulika na mazao ya uvuvi, uchakataji, kwa maana ule mnyororo wa thamani zaidi ya milioni 4 wanaopata faida kutokana na masuala ya uvuvi. Kwa hivyo uendelevu, kwa maana sustainability, na ulinzi wa rasilimali, management ya rasilimali hizi ni muhimu sana. Na kwa upande wetu Tanzania, jambo hili sisi tumeweza kuchampion vizuri sana, hata ikilinganishwa na maeneo mengine ya majirani zetu. Na ndio maana unaona kampeni zetu za dhidi ya uvuvi haramu ni endelevu, hatujawahi kuziacha na tutaendelea kuzihakikisha kwamba kampeni hizi zinakuwa endelevu ili kusudi Watanzania wote tujue kwamba ulinzi wa rasilimali ni kwa Watanzania wote. Na Watanzania wote sasa ni mashahidi kwamba nchi yetu imeonyesha wazi juu ya faida kubwa tunayoipata kutokana na uvuvi katika Ziwa Victoria, kwa kuwa tumeshuhudia hapa karibuni minofu inasafirishwa kutoka Tanzania moja kwa moja pale Mwanza na kwenda katika nchi za Ulaya. Na hii tunatoa shukrani nyingi sana kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Watu kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 8, Watanzania walikuwa hawajawahi kuona ndege zikichukua minofu kutoka Mwanza kwenda Ulaya na kwingineko. Haya ni mafanikio makubwa. Na katika sekta ya uvuvi, sisi Tanzania asilimia zaidi ya 60 ya mapato yetu yanayotokana na sekta ya uvuvi yanatoka katika eneo la Ziwa Victoria. Kwa hivyo ni eneo nyeti na ni eneo muhimu katika hii sekta ya uvuvi. Tumekubaliana kwa sababu mkutano wa kawaida ulikuwa ufanyikie Nairobi, Kenya. Kwa hivyo tumekubaliana washirika wote ya kwamba mkutano unaofuata pia utafanyikia Nairobi, Kenya. Juu ya tarehe imekubaliwa baada ya kuwa tumejiridhisha pia kwamba katika hizi nchi zingine hali imetulia kama vile ambavyo katika nchi yetu sisi Tanzania hali imetulia kabisa.